Katika PM Sports News hii leo, Simba ya muuza Pape Ousmane Sakho nchini Ufaransa, Cedric Kaze kocha mpya wa Uwaji wa Kusini Namungo. Tanzania ashika nafasi ya tatu katika mashindano ya karate ya maziwa makuu, na kimataifa vilabu vyazidi kupigana vikumbo saini ya Mbappe baada ya PSG kumweka sokoni mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Faransa. Mtazamaji wa PMTV, hii hapa ni PM Sports News. Twende kama kawaida kualikana katika viwanja vya michezo kujua yaliyojiri katika michezo kutwa nzima hii leo. Naitwa Jumaidi. Taarifa ya kwanza ni kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano na klabu ya nchini Ufaransa ya Sportive Metropole, ambapo mchezaji huyo wa Senegal ataondoka hivi sasa kuelekea huko kujiunga na timu hiyo ambayo anacheza katika ligi ya pili kwa ukubwa nchini Ufaransa. Winga huyo kushoto mwenye umri wa miaka 26 alijiunga na Simba akitokea kwao Senegal katika klabu ya Teungueth FC ikiwa ni mwaka 2021, ambapo mpaka hivi sasa alikuwa na kitu amekionyesha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi hasa katika misimu miwili iliyopita. Union Sportive inayofahamika zaidi kama US Quevilly Rouen ama unaweza kuiita QRM ni timu inayoshiriki ligi kuu ya pili kwa ukubwa nchini Ufaransa ama maarufu kama Ligue 2. QRM ilimaliza nafasi ya 11 katika msimu uliopita katika jedwali la timu 20. Taarifa nyingine, kocha msaidizi wa zamani wa klabu ya Yanga Cedric Kaze ametangazwa leo kuwa kocha mkuu wa klabu ya Namungo ya mkoani Lindi ama wauaji wa Kusini. Mrundi huyo atakwenda katika benchi la ufundi akisaidiana na makocha wasaidizi ambao watakuwepo Dennis Kitambi pamoja na Shedrack Nsajigwa kuiongoza timu hiyo katika msimu wa 2023-2024. Kaze alipata mafanikio akiwa na klabu ya Yanga katika misimu miwili iliyopita kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara mbili pamoja na kombe la FA mara mbili, lakini pia akifikisha Yanga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa kocha msaidizi chini ya Nasreddine Nabi ambaye pia ametimka ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Tugeukie katika mchezo wa karate ambapo timu ya taifa ya mchezo wa karate ya Tanzania imeshika nafasi ya tatu katika mashindano ya maziwa makuu yaliyofanyika nchini Congo DR kuanzia Julai 21 hadi 23 mwaka huu. Tanzania ilijikusanyia jumla ya medali 45 katika ushindi wa jumla na kushika nafasi ya tatu nyuma ya Cameroon waliokwenda kama waalikwa, lakini pia Congo waliokuwa wenyeji. Medali ambazo Tanzania ilishinda ni medali mbili za dhahabu, pia akaweza kushinda medali za fedha 7 na medali za shaba 36 katika kategori tofauti tofauti za mchezo huo wa karate. Na kama nakumbuka, sehemu kubwa ambayo inafundisha ama wachezaji wengi wanakusanywa pale katika ukumbi wa Urusi ama Russian Center pale maeneo ya Upanga kwa kina Sensei Ringo. Sensei Ringo ndo pale yanatokea majembe haya ya karate. Tuende katika taarifa za kimataifa moja kwa moja. Mshambuliaji wa Bayern Munich Sadio Mane anafikiria ofa ya kujiunga na klabu ya Al Nassr ya nchini Saudi Arabia, Pro League maarufu, ambapo Mane mwenye umri wa miaka 31 ameacha kupendwa na mabingwa hawa Bundesliga ama hana mvuto mpaka hivi sasa baada ya kuwa na msimu mbaya wa kwanza kufuatia uhamisho wa pauni milioni 35 akitokea majogoo wa jiji Liverpool msimu uliopita, ambapo ripoti zinaonyesha kwamba Bayern wapo tayari kumuuza mchezaji huyo wa kimataifa wa Senegal, huku meneja Thomas Tuchel akisema kwamba Mane alikosa matarajio. Mane amezungumza na Al Nassr lakini hakuna mpango wote ambao wamekubaliana na klabu hiyo ya kule nchini Saudi Arabia, ambapo mpaka hivi sasa pesa zinamwagwa na wachezaji wengi kutoka barani Ulaya wakitimkia kule Mashariki ya Kati. Taarifa nyingine, angalau vilabu vitano vimewasiliana na Paris Saint-Germain katika siku za hivi karibuni kuhusu kumsajili Kylian Mbappe, na timu mojawapo ni za ligi kuu ya soka nchini Uingereza, wakipeleka ofa hizo. Inasemekana kwamba tayari kuna soko kubwa kabisa ama soko limekuwa la moto kwa nahodha huyo wa Ufaransa, na klabu ya PSG wanatarajia maendeleo zaidi ndani ya wiki hii katika biashara hiyo. Mabingwa hao wa Ufaransa wamemweka Mbappe sokoni na kumwacha nje ya kikosi chao kwa ajili ya ziara ya kujiandaa na msimu mpya katika nchi za Japani pamoja na Korea Kusini.
Baada ya kuweka wazi kuwa wanataka kujumuisha tu wachezaji wanaojitolea kuitumikia klabu hiyo na si mwingine ambaye anajifanya mkubwa kuliko klabu, ambapo PSG wamedhamiria kutompoteza Mbappe ambaye inasemekana kwamba aligharimu zaidi ya paundi milioni 150 aliposajiliwa kutoka klabu ya Monaco bila malipo. Tuhitimishe katika taarifa zingine mbili za mwisho, na taarifa kwanza ni michuano ama michezo ya kujipima nguvu ya ile pre-season, ambapo meneja Carlo Ancelotti amesema kwamba Real Madrid wana bahati kuwa na mchezaji mzuri wa jamii ama kiwango cha Jude Bellingham baada ya kiungo huyo wakati wa Uingereza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika mechi ya ushindi wa bao 3-2 ya pre-season ya kirafiki kati yao na AC Milan, mechi ambayo imepigwa katika mji wa Los Angeles kule nchini Marekani, ambapo alikuwa Mwingereza mwingine Fikayo Tomori aliyepata jina lake katika ukurasa wa mabao akitangulia kuifungia AC Milan, lakini mabao mawili ya kipindi cha pili kutoka kwa Federico Valverde pamoja na bao la ushindi la Vinicius Junior aliyepata pasi nzuri ya Luka Modric yaliwapeleka mashabiki wengi wa umati wa 70,000 pale uwanjani Rosenedi huko Pasedi wawe na furaha. Hiyo ilikuwa ni mechi ya kwanza kwa Bellingham akiingia dakika 62 na alionyesha uwezo wake mkubwa sana wa kimbinu na asili ya kujiamini mara mbili na kufanya kelele zilipuke uwanja mzima wa mashabiki wa Real Madrid, na hii ilimfanya kocha wake Carlo Ancelotti aweze kumsifia. Tumalize katika mchezo wa tennis ambapo Novak Djokovic amejiondoa katika mashindano ya wazi ya Canada yatakayofanyika mwezi ujao katika mji wa Toronto kwa sababu ya uchovu. Waandalizi ama wasimamizi wa michuano hiyo wameweza kutangaza. Mserbia huyo mwenye umri wa miaka 36 alipoteza mechi ya fainali katika mashindano ya Wimbledon ya seti ya 5 dhidi ya mchezaji namba 1 kidunia na raia wa Hispania Carlos Alcaraz wiki iliyopita. Nafasi yake itachukuliwa na Marekani Christopher Eubanks katika draw kuu itakayopangwa hivi karibuni. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, tumefika tamati. Tutazame video yetu ya hii leo kama kawaida ili tuweze kufurahi. Naam, na pia unatupata katika mitandao ya kijamii PMTV TZ kutoka Instagram, TikTok pamoja na Twitter. Mimi pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Nikutakie time njema mpaka wakati mwingine. Thank you. Bye bye.